Mitambo mbona inataka kunigomea jamani, okay? Dakika ni 28 zimeondoka baada ya kugonga 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Bado uko na mimi. Sasa hivi na mimi nitajiita Sports Lady. Salome Mlay, Sports Lady wa Tanganyika Productions. Tugeukie sasa upande wa michezo na burudani, nikilianza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Jamani, mtaniwia radhi, lakini sijui kwa nini nikiona habari ya Simba napata kicheko. Lakini Mo ametoa ahadi bwana. Ngoja kwanza niwatoe hofu mashabiki wa Simba. Mo ametoa ahadi kuhusiana na swala la Fei. Alafu kuna nimepita mtandaoni huko nikaona kuna video eti mniambie ni kweli Faisal yuko Simba atacheza leo? Official Will anasema dada Salome huyo Simba anasema anahama aende. Haya wamekwambia nenda bwana we. Ni dabi ya kisasi. Jamani, leo mtaniwia radhi kwa sababu nashindwa kuwaonesha gazeti jamani. Mambo kwa ushahidi kina Tomaso, kuna watu ni matomaso jamani kwenye hii dunia. Wa! Felix anasema Moni. Felix anasema Moni tapeli aliyechangamka. Nyie tajiri asemwi, shauri yako. Mwenye pesa si mwenzako. Aha, gazeti la Uhuru linasema ni dabi ya kisasi. Halafu habari hii imeambatana na habari picha. Haya, ngoja sasa niingie kwenye ule umbea wenyewe. Imeambatana na habari picha. Habari picha hapa inaonyesha watu wawili, ni wanaume. Mmoja amevalia t-shirt nyeupe na raba nyeupe na suruali ya jeans. Mwingine amevalia raba nyeupe, socks nyeupe, kaptula fupi na ikimuonesha makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji akiwa kushoto, amevalia t-shirt na jeans, na nyota mpya wa kikosi hicho Selemani Mwalimu wakiwasili visiwani Zanzibar siku ya jana. Dayo anasema mpira saa ngapi? Ni saa 2:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Felix anasema pesa zinakaa mifukoni sio benki tu. Si unaona ambao pesa zao zinakaa mfukoni wanachokifanya. Fedha zipo benki. I'm deeply sorry. I'm sorry. Fedha zipo benki za mpeperusha Selemani Mwalimu mwandishi. Habari inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Uhuru. 10 ni idadi ya mabao aliyofunga Mwalimu msimu uliopita ligi kuu akiwa Simba. Ngumi taifa kupigwa Tanga ni habari inayoendelea ukurasa wa 17. Fulham ya Mnasa Charles ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Yanga Simba mshike mshike, habari kamili inaendelea ukurasa wa 18. Masala ya pania kupanda ligi kuu bara wanawake ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Fedha zipo benki za mpeperusha Selemani Mwalimu ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Fedha zipo benki za mpeperusha Selemani Mwalimu. Okay, nishaisoma. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Felix anasema ndio maana anasema Moni tapeli tupole. Okay, Juma anasema mwambie huyo anayesema anahama Simba, mwambie anapokwenda tupo, labda aache kushabikia mpira hapo atatukumbuka. Juma anasema Nairobi. Okay. Nature anasema Simba dam dam. Hakika leo ushindi ni wetu, asante sana. Iskari anasema Moni baili jamani. Haya, sasa tugeukie gazeti jingine hapa. Tuligeukie gazeti jingine, gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linasema Mangungu, hatuna cha kujibu kuhusu usajili wa Mwalimu. Mwenyekiti huyo amesema Wydad Casablanca ndio walioamua kufanya. Ndio walioamua kufanya.
Wakati mshambuliaji Selemani Mwalimu akijiunga na Yanga kwa mkopo na kuiacha Simba kwenye mataa, mwenyekiti wa wekundu hao wa Msimbazi Murtaza Mangungu amesema wao, yani viongozi, hawana cha kujibu kufuatia mshambuliaji huyo kusaini Yanga kwa kuwa ni maamuzi ya wamiliki Wydad Casablanca. Akizungumza na Nipashe jana, Mangungu amesema kama viongozi walishakubaliana na Wydad juu ya usajili wa mshambuliaji huyo, lakini wameshangaa dakika za mwisho wamewageuka. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23. Ubora udhaifu Simba Yanga dabi ya leo Zanzibar ni habari inayoendelea ukurasa wa 23. Unajua kuna wale nani wanini wale wafanyabiashara, kuna wale wafanyabiashara anakuambia kwamba bidhaa usipolipia akija mteja mwingine akilipia inaenda. Ndicho kilichofanyika hapa sasa. Lipia bidhaa yako mapema. Okay, Tata anasema Simba 3 Yanga 0. Asante kwa ujumbe wako. Cheka anasema na vipi kuhusu Faisal Salum? Azamu wamegoma kumwachia bwana Fei, bado yuko Azam. Wako Zanzibar leo wanarudi. Walisema leo Simba, tetesi zilikuwa zinasema kwamba Simba leo wanataka wamtambulishe Fei kabla ya mechi ya dabi. Acha tusubiri tuone, muda bado upo. Na tetesi nyingine zinasema kwamba Yanga wanataka wamtambulishe Faisal kesho. Kwa hiyo acha tuone. Dayo anasema wewe Tata acha uongo. Felix anasema usimtaje Mangungu, napata hasira, naweza mwagia maji ya uso bure. Pole Felix. Official Willy anasema mimi naamini Simba nguvu moja, tuna jambo letu wana Simba. Jipeni imani bwana, muda bado. Naligeukia gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inasema hakuna visingizio, magwiji watoa utabiri, refa Arajiga puliza kipenga fainali, hakuna kisingizio. Ila jamani, mtaniwia radhi jamani. Ili gazeti la Mwana Sport jamani, unaye design mi kila siku nakupa maua yangu. Hapa bwana, habari kubwa inasema hakuna visingizio. Halafu wameweka picha ya kocha wa Simba na kocha wa Yanga. Kocha wa Yanga kashika karata zake 4 za wachezaji wake na kocha wa Simba vile vile. Yanga na Simba watacheza leo uwanja wa Amani pale Zanzibar. Mashabiki 15,000 watashuhudia mchezo huo leo Jumatano saa 2:30 usiku. Manqoba Mngqithi 25 April mwaka 971 ni mwaka aliozaliwa kocha huyo, na Steve Barker yeye amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 967. Kocha wa Simba. Tano za mwisho ngao ya jamii. Simba watacheza na Yanga. Tano za mwisho ngao ya jamii. Simba walicheza na Yanga ambapo full time kwa mwaka 2025 Yanga waliibuka na bao 1-0 dhidi ya Simba. Yanga wakacheza na Azam mwaka 2024, Yanga wakaibuka na bao 4-1 full time. Mwaka 2023 Simba wakacheza na Yanga ambapo Simba waliibuka na bao 3-1 dhidi ya Yanga full time. Yanga wakacheza na Simba full time mwaka 2022, Yanga wakaibuka na bao 2-1, na Yanga walicheza na Simba mwaka 2021 full time wakaibuka na bao 1-0. Ni tano za mwisho za ngao ya jamii. Wanasema bwana, tazama nyuma kwa tahadhari. Okay, Dayozi anasema Simba misimu yote tunaongopewa. Poleni basi. Official Willa anasema mimi naamini Simba nguvu moja, tuna jambo letu wana Simba. Sawa. Filamu ya mwalimu. Na kweli hii ni filamu. Filamu ya mwalimu 10 ni idadi ya mabao aliyofunga akiwa Simba msimu uliopita. Filamu ndio hii hapa sasa, nakupa picha kamili lilivyokuwa. Saa 6 kamili mchana kuondoka Dar es Salaam. Saa 7 kamili mchana yupo Zanzibar. Saa 11 kamili jioni mazoezini Simba. Saa 2 kamili usiku hotelini Simba. Saa 3 kamili anabeba mabegi anaondoka. Saa 5:20 usiku yupo uwanja wa ndege. Saa 7:30 usiku yupo Dar es Salaam. Saa 12 kamili asubuhi anatangazwa Yanga.
Mwandishi. Okay, Cheka anasema dada, nimefurahi unavyosoma jumbe za kila mtu na kutujibu kwa wakati. Asante sana. Hii filamu mmeielewa, lakini Peter anasema mbona hao chura tunawakanyaga tu na mwalimu wao. Nashangaa chura kwa Simba jamani. Can you imagine? Deo anasema Zanzibar hakuna jumba la maajabu. Aha, kolo wanaweza wakapigwa, hakuna jumba jeupe. Deo anasema hakuna kuingia jumba la maajabu. Sawa. Ngoja tuone. Naomba nirudie hii filamu ya mwalimu. Ila mwalimu. Kuna mtu jana nimeona ameposti huko kwenye social media akasema alichokifanya mwalimu ni sawa na mahusiano ya siku hizi. Unakuwa na mtu kwenye mahusiano, mmelala pamoja, asubuhi mnaamka vizuri, anakuwaga anaenda kazini, alafu jioni unapita mtandaoni unakuta kuna picha mwenzako kashafunga ndoa muda mrefu, watu wanampongeza. Ndio alichokifanya mwalimu. Haya, naomba nirudie hii naomba nirudie hii filamu ya mwalimu. Okay? Akiwa Simba sasa, saa 6 kamili mchana ameondoka Dar es Salaam, saa 7 kamili mchana yupo Zanzibar, saa 11 kamili jioni yuko mazoezini Simba, saa 2 kamili usiku yuko hotelini Simba. Simba hapo amemaliza, anaanza kuingia Yanga sasa. Safari ya Yanga inaanza. Saa 3 kamili asubuhi anabeba mabegi anaondoka. Saa 5:20 usiku yupo uwanja wa ndege. Saa 7:30 usiku yupo Dar es Salaam. Saa 6 kamili, saa 12 kamili asubuhi anatangazwa Yanga. Hii ndio filamu ya Selemani Mwalimu. Ni fedha, ushawishi na ushapu, kila kitu kipo hivi. Alafu wameweka picha ya mwalimu akiwa na Ali Kamwe. Okay, kadi ya njano UEFA yaundiwa zengwe ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. UEFA Super Cup leo Jumatano, PSG watacheza na Aston Villa saa 4 kamili usiku pale Red Bull. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Haya, kiu kama haijakatika wala usitie shaka. Msichana wangu anasema filamu ya mwalimu ni picha ya kutisha sana. Na kweli ni picha ya kutisha nyie, mimi mwenyewe niliogopa. Yaani ukisikia maana ya surprise ndio hii sasa, sio kwamba ile cheka nami asante sana. Sio ile kwamba unaambiwa ni surprise alafu unaanza kusikia fununu fununu. Nasikia moja mbele yani hii ndio surprise. Wandia anasema ukiwa na mwanaume anaitwa Sele usimwamini hata kidogo. Naligeukia gazeti la Raia Mwema upande wa michezo. Habari kubwa inasema mchezo umebadilika. Designer, nimekupenda, umefanya kazi nzuri. Selemani Mwalimu ateka dabi Yanga Simba leo. Fei Toto azidi kupasua ngoma za masikio. Huu ni ukweli mtupu. Ngoja nipite na hii habari. Mahasimu wa soka nchini Simba na Yanga wanacheza leo Jumatano katika mchezo wa kugombea ngao ya jamii, huku mchezo huo ukigubikwa na sakata la usajili wa mshambuliaji Selemani Mwalimu. Alichokifanya Mwalimu pengine hakijapata kutokea katika historia ya soka nchini, kwani hadi saa 3 usiku alikuwa katika kambi ya Simba Sports Club. Imagine saa 3 kamili usiku yuko Simba. Unalala huku unamkia kule nyie. Life is full of surprise wallahi. Hadi saa 3 usiku alikuwa katika kambi ya Simba Sports Club, lakini ilipofika saa 6 usiku mchezo ulibadilika, kwani alikuwa mikononi mwa viongozi wa Yanga akisaini mkataba wa kujiunga nao. Tukio hilo liliwaacha mashabiki wa Simba midomo wazi like ah. Tukio hilo liliwaacha mashabiki wa Simba midomo wazi, kwani hawakuamini kusikia habari kwamba mchezaji ambaye walitangaziwa kwenye sherehe za Simba Day kwamba yuko hewani. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Alafu hii habari imeambatana na picha ikimuonesha kocha wa Yanga Manqoba na ikimuonesha kocha wa Simba Steve Barker, na vile vile kuna wachezaji, kuna Selemani Mwalimu na pozi lake. Pozi lake amefanya hivi bwana. Selemani we Sele. Sele. Picha nyingine hapa ni ya Fei Toto. Yani hawa watu jamani wamejua kuteka akili zetu na masikio yetu. Yani ukipita huko mtandaoni ni Selemani Mwalimu, ni Fei Toto. Jamani, Balisidia amelala na kinyongo ni habari inayoendelea ukurasa wa 18 kwenye gazeti la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, Sele mpira utamshinda. Wandi anasema hivyo. Doto asante sana. Official Wile anasema wewe Sele tamaa mbaya sana. Doto anacheka mwenyewe. Wanasema pesa ina nguvu. Wanakuambia pesa inazungumza lugha zote. Pesa inazungumza lugha ambayo wewe ambaye una masikio unasikia, kiziwi anaisikia. Yani lugha yoyote, lugha ya picha, lugha ya maandishi, pesa inazungumza yote hayo. Hiyo ndio raha ya kuwa na pesa mfukoni. Pesa ziko benki za mpeperusha Selemani Mwalimu. Michael anasema kichapo kiko pale pale na mwalimu wao. Haya sasa. Iskari anasema dada, tunataka utabiri wako leo kwa maana mimi nahisi pressure kwa mechi ya leo. Mimi nilishatabiri mapema nikasema leo Simba na Yanga wanaweza wakatoshana nguvu kwa sababu mechi zilizopita walifungwa, kwa hiyo kila mmoja anataka kuonesha ubabe, hakuna ambaye atakubali kuguswa mapema. Kwa hiyo ngoma inaweza ikawa draw bao 1-1. Kwa hiyo Iskari usiwe na shaka. Baraka anasema uko na tabasamu, hongera. Okay, asante sana, una tabasamu nzuri, asante. Fei Toto anasema Selemani we. Sele. Inabidi bwana leo Selemani akiingia uwanjani akicheza, akifunga, apigiwe huo wimbo bwana. Yaani sasa hivi uko mtaani ukifanya jambo mtu kama hajalipenda unasikia mbona unaletea mambo ya Selemani Mwalimu. Lakini huo ndio uhalisia wa maisha. Doto anasema hiyo ndio Yanga. Lakini we mara ngapi bwana umewageuka washikaji zako? Mara ngapi umewageuka marafiki zako, mnakubaliana jambo alafu unawakataa dakika za mwisho? Mbona mnamuona kama Selemani kakosea sana? Acheni kuhukumu bwana. Duniani sisi wote watenda dhambi. Unaangalia manufaa yako kwanza. Dayo anasema dada wewe Yanga. We umenichagulia, fanya basi namna nipate jezi. Naligeukia gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, habari kubwa inasema Yanga Simba nani kutwaa ngao leo? Timu za Simba na Yanga zinatarajiwa kushuka dimbani katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar leo saa 2:30 usiku katika mchezo wa ngao ya jamii. Dabi hiyo inatarajiwa kufungua rasmi pazia la msimu wa mwaka 2026-2027 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Agasti 14 mwaka huu. Habari inaendelea kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Okay. Official Wile anasema dada Salome, tunaomba utupigie kibao cha Mbosso Sele. Au tu mimi niwaimbie. Anyway, mtasema mimi sio mwimbaji ni mtangazaji, hakuna shaka. Okay, Mr. Mike anasema wewe msema kweli dadangu, asante sana. Felix anasema mwache atakaa mbao ndefu yule mpaka rasta ziwake moto. Yaani nikisikia dada anafuatiliwa akisikia dadake anafuatiliwa na mwanaume anaitwa Sele, yeye analiamsha. Felix jamani. Magori avunja ukimya kwa mwalimu. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club Crescence Magori amevunja ukimya kuhusu kutambulishwa kwa mshambuliaji Selemani Mwalimu Gomez na Yanga, akisema hatua hiyo haijawasababishia taharuki. Gomez alitangaza Gomez alitangazwa na Simba kuwa sehemu ya kikosi cha msimu wa mwaka 2026-2027 wakati wa hafla ya Simba Day iliyofanyika siku chache zilizopita. Hata hivyo, hali hiyo ilibadilika baada ya Yanga kumtambulisha mchezaji huyo kama sehemu ya kikosi chake. Kabla ya kutambulishwa Yanga, Gomez kupitia video iliyochapishwa na Simba wakati wa Simba Day aliwaambia mashabiki wa klabu hiyo kuwa angerudi kujiunga na timu hiyo kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ngao ya Jamii. Akizungumza na vyombo vya habari jana, Magori alisema Simba haijapata taharuki baada ya Yanga kumtambulisha mchezaji huyo, akisisitiza kuwa Gomez si mchezaji ambaye anaweza kusababisha kupoteza mwelekeo wa mambo yao. Umesikia sasa, waamuzi 65 wafuzu mtihani ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Mchezo wa wavu wa ufukweni uwe chachu kuwavutia vijana. Habari inaendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti hili la Zanzibari Leo. Doto anasema Yanga itashinda bao 2-0. Mr. Mike anasema Selemani kachagua timu yenye mafanikio, Gomez welcome Young Africans. Haya sasa Selemani anasema ila Yanga leo kayakanyaga sana kwa sababu msimu huu Yanga hajafunga hata mechi, ila sisi tumewachapa na bado leo. Okay. Lumina anasema Selemani Mwalimu mchezaji wa kawaida sana. Abdallah anasema Selemani we Sele Simba nguvu nyingi ila hakuna kazi ngumu kama kuitetea Simba kwa kweli. Okay. Huyu anaitwa nani? Mchame anasema sorry. Muhammad anasema jamani, Muhammad, text yako haitaki nisome. Anasema jamani, ningekuwa mimi ningewapa mapema Yanga ngao ya jamii, maana wamedamshi kinoma noma. Kazi hiyo daima mbele nyuma mwiko. Deo Mkota anasema tunamtakia mafanikio mema Sele huko Utopolo, kaenda kuchukua chake ila wamlipe mshahara wake. Okay. Mwingine hapa anasema leo saa ngapi Yanga Selemani wetu leo? Saa 2:30. Bashiru anasema goli 2 zinawahusu Simba. Asante sana Bashiru. Haya. Opi Meshaki anasema dada Salome niko hapa. Lakini tuzungumze tu kweli. Anasema dada Salome, Yanga anafaa 2-0, Arajiga yupo nasi. Haya, sawa. Swala la Selemani Mwalimu tukirudisha katika maisha ya kawaida, umeona sasa unavyofanya makubaliano na mtu alafu baadaye ukageuka. Yaani licha ya yule mtu ambaye umekubaliana naye anavyoumia, umeona unavyoumiza watu wengine. Umeona mashabiki wanavyoumia. Makubaliano wamefanya wenyewe lakini wengine, ila mashabiki ndo wanaumia. Ndivyo ilivyo katika maisha halisi. Ndio maana wanasema katika maisha yako jitahidi sana mtu asilie kwa sababu yako. Unakubaliana na mtu mfanye 1 2 3, dakika za mwisho unamkataa, yani humjui, unamkana. Wale watu nyuma yake, yale machungu aliona, unashangaa tu ghafla mambo yako yamebadilika. Kumbe kuna watu wanasikitika. Kwa hiyo msimhukumu sana Selemani Mwalimu Azifu, nyie ni watakatifu wako mbinguni bwana we. Muacheni bwana yeye aende, maslahi kwanza. Maslahi kwanza, lazima aangalie. Wananchi, leo ndio leo, ni Bashiru huyo anasema hivyo. Peter anasema tupo na mikimbio wetu na Mpanzu, mbona watu tosha pale mbele, waambie. Momsu anasema good morning guys, Yanga bingwa. Bao 3 leo kwa 1, bao 3 leo, Shalulile 1, Selemani 2, Maxi atafunga bao la 3. Anasema Sele kafanya watu waogope mahusiano, pesa iko benki. Muhammad anasema napenda utangazaji wako. Kwani wewe ni Yanga eh?
Basi kama ni mwananchi karibu kwetu Msumbiji hapa. Asante Deogratias anasema hakuna cha Selemani, mpira ni dakika 90. Asante sana Deogratias, andika kwa herufi kubwa, andika hapo alafu fanya kupin. Selemani kitu gani bwana? Dakika 90 zitaamua mchezo, msitutishe. Feitoto anasema Selemani yupo sahihi. Juu ndio wakati wake wa kutengeneza pesa. Asante Feitoto. Kuna muda bwana inabidi ujipe kipaumbele. Kuna muda inabidi ujipe kipaumbele. Sasa wewe kama utaamua kufurahisha watu ni sawa. Ni sawa. Yanga bingwa. Swila anasema Yanga bingwa. Okay, anasema kashatabiri Yanga wanakufa chuma 3. Emmanuel anasema AI kashatabiri. Haya bwana, tugeukie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa hapa inasema Simba Sports Club Yanga dabi ya nguvu leo, ni vita ya Manqoba dhidi ya Barka. Baada ya Simba na Yanga kupoteza michezo yao ya Simba Day na Yanga Day, huku ikidaiwa walikuwa wameficha white mbinu zao. White mbinu. Gazeti la nani jana bwana? Gazeti la Mwanaspoti jana waliweka picha ya hawa makocha mawili, alafu picha zilikuwa kubwa, wameweka hivi mikono nyuma, manake ni white mbinu, yani bado wamezificha. Kwa hiyo msijiaminishe kwamba mbinu zote zilitumika katika hizi mechi zilizofika. Leo hakuna tena cha kuficha. Wakati miamba hiyo ya soka la Tanzania itakapokutana katika dabi ya ngao ya jamii kwenye uwanja wa New Amaan Complex, mchezo huo unaotarajiwa kuanza saa 2:30 usiku umebeba zaidi taji la ngao ya jamii, kwani unatarajia kutoa majibu ya mjadala uliotawala kwa siku kadhaa kuhusu uwezo halisi wa timu hizo kuelekea msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Mr. Mike anasema leo mai wetu Simba tutamfunga goli 5. Okay, Felix anasema na leo tunafungwa goli 3. Frankie anasema ila Sele snitch. Ndio hivyo, mjue na nyie mkitoa ahadi alafu msipozitimiza mkiwakataa wana. Ndio hivyo watu wanaumia jamani. Can you feel that? Hayo maumivu yanaumiza. Peace King anasema nitieni moyo Mami Salome, nazimia mimi, pole Peace. Don't worry, subiri kwanza, dakika 90 ndo zitaamua mchezo. Peace, kuwa na amani kama lilivyo jina lako. Sele kitu gani bwana? Mbona mna wachezaji wazuri kina Doumbia pale, wana mikimbio mizuri tu, watafunga magoli ya kutosha. Wasubiri kwanza, mechi ya leo ikishaisha ndio ufanye maamuzi. Rais Samia aipatano dabi ya Kariakoo leo ni habari nyingine iliyopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Haya, fundi anasema msisahau kurudi. Msisahau kurudi hapa hapa hata kama mkifungwa. Jackson anasema vipi dada okay, sorry. Hii message mbona haitaki nisome. Anasema fundi anasema Jackson anasema vipi dada, Feitoto yupo leo Simba. Mi kwa habari nilizonazo Fei bado yuko Rwanda, wanarudi leo. Kwa hiyo kuanzia leo na kesho ndo tutapata majibu halisi sasa kuhusiana na Fei. Momsua anasema Doumbia huyu wa kumpiga kichwa upepo, jamani Simba tumemisi mshangazi wetu. Oh, sorry Simba tumeumisi mshangazi wetu. Haya, Peter anasema kwanza hiyo mikimbio atapiga hat-trick. Nyie usimkatie tamaa kiumbe anayepumua. Shauri zenu. Doumbia atawashangaza uwanjani, mtaanza kutafutana. Okay, Pisi anasema kwani mbinguni kuna mpira? I wonder, hakuna hata mpira. Hii ni burudani tu. Mr. Mike anasema hawa Simba hawana bosi Mo, ana pesa za familia ziko benki. Mbona kama nimekuelewa Mr. Mike? Mmeielewa hiyo? Nirudie huo ujumbe. Mr. Mike anasema hawa Simba hawana bosi Mo, hawana bosi Mo ana pesa za familia ziko benki. Cha mtu ni cha mtu, usikipigie mahesabu.
Wanasema usipigie hesabu pesa iliyoko kwenye mfuko wa mwenzako, hata kama unaiona, hata kama amekuahidi atakupatia. Gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo, habari kubwa inasema kauli ya Magori yaibua kizaazaa Simba, ni sakata la Selemani Mwalimu kusaini Yanga, kambi ya Zanzibar ya chafuka. Ahmed Ali awapa pole wana Simba kwa taharuki iliyotokea ndani ya timu hiyo. Tetesi zinasema kwamba Mo Dewji aingilia kati dili la Fei Toto, zaidi ya shilingi bilioni 1 mezani kumng'oa Azam FC. Nyie bilioni 1. Bilioni 1, 1B. Mo Dewji aingilia kati dili la Fei Toto, zaidi ya shilingi bilioni 1 mezani kumng'oa Azam FC. Ujenzi wa uwanja wa Dodoma wafikia 14%, vijana 300 wapata ajira. Kuishabikia Azam FC ni kama upo vitani. We? Nikajua ni Simba tena, kumbe kuna Azam. Rais wa FIFA anavyoishi maisha ya kifahari. TID iteka Yanga Daizeze yaamsha msisimko uwanja wa Uhuru. Kama wanipenda kaninunulie zeze nikilala kitandani. Mr. Emmanuel anasema muda utaongea tu, wana Simba wala tusiwaze, japo inauma ila hatuna budi kuumia. Hakika Mr. Emmanuel kabisa, ujumbe wako ni mzuri na umeshiba. Wana Simba mueleweni Mr. Emmanuel, narudia kwa manufaa yenu. Anasema hivi, muda utaongea tu wana Simba wala tusiwaze, japo inauma ila hatuna budi kuumia. Young Chesco anasema kama wameweka bilioni 1 kwa Fei Toto, Yanga tunaweka bilioni 5. Hehehe. Haya sasa, nguvu ya pesa. Mwenye pesa si mwenzako. Naligeukia gazeti la Habari Leo upande wa michezo, habari kubwa inasema usajili wa Mwalimu Yanga waichanganya Simba. Nyie watu ambao mna tabia za kufanya nini? Za kufanyaje niseme? Za kukiuka makubaliano. Ili la Selemani Mwalimu mmeliona, lakini mmeona mnavyoumia. Ndio hivyo jamani, ukikiuka makubaliano ambayo mmekubaliana, ndio hivyo watu wanaumia. We kwako unaona it's okay, ni sawa tu, unaona umefanya maamuzi sawa kwa sababu umejiangalia wewe na nafsi yako, lakini wale watu wanaumia. Ehe, ndio hivyo bwana. Ehe, Fundi Isaka anasema mimi kama shabiki wa Simba, hata Simba wasihangaike na Fei Toto kwa mkopo kwa sababu Lamin Kamla tu sio lazima. Sorry. Anasema mimi kama shabiki wa Simba, hata Simba wasihangaike na Fei Toto kwa mkopo. Bebe Lamin Kamala tu sio lazima Fei. Hey, mambo mengine unayaacha tu. Mr. Mike anasema alafu Simba kama wanalaana hivi, maana wanagombana wenyewe kwa wenyewe, kazi yao kuchamba umbea tu. Wazee wa Yanga waliwaambia wakaondoe kifusi kule Jangwani, hawakutaka. Ogopa sana mtu ambaye unamkosea alafu ananyamaza kimya na bado anaendelea kucheka na wewe, hujui kinachoendelea kwenye moyo wake. Unaona matokeo ndio kama yani, anakuja kukupiga kwenye mshono, yani anahakikisha lile kosa ulilomfanyia maumivu yake utasahau. Walienda kuchafua Jangwani, alafu Yanga walichokuja kufanya jamani. Okay, Emmanuel anasema Mwalimu Simba alikuwa anakaa benchi pale Yanga, si ataachwa kwenye chumba cha mabadiliko. Wacha tuone. Klabu ya Simba imewatuliza mashabiki wake baada ya mchezaji Selemani Mwalimu Gomez waliyetangaza kumsajili kumwaga wino wa kuitumikia Yanga msimu ujao. Nyota huyo wa kimataifa wa Tanzania alitambulishwa na meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali kwenye kilele cha tamasha la Simba Day kuwa Angesalia kwenye timu hiyo kwa msimu ujao. Ahmed alifanya mazungumzo ya moja kwa moja na nyota huyo kuonekana kwenye luninga kubwa iliyofungwa uwanja wa Uhuru Jumamosi, akithibitisha kuendelea kuitumikia Simba kwa msimu ujao baada ya kufikia makubaliano na timu yake ya Wydad Casablanca. Hata hivyo, katika hali ya kushangaza, mshambuliaji huyo jana alitambulishwa kuitumikia Yanga kwa mkopo baada ya mabingwa hao wa soka la Tanzania bara kumalizana na Wydad Casablanca. Kufuatia nyota huyo kutambulishwa na Yanga, Ahmed aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram akiwaomba radhi mashabiki wa timu hiyo kutokana na taharuki hiyo ya kumkosa mshambuliaji huyo. Wengi tumeingia kwenye taharuki baada ya kuona aliyekuwa mshambuliaji wetu kutambulishwa na klabu nyingine. Kwanza ni wape pole wana Simba kwa taharuki hii. Sipo hapa kuelezea nini kimetokea. Kitu muhimu kwa sasa tuelekeze nguvu kwenye mchezo wetu wa kesho ambao ni leo wa Ngao ya Jamii, aliandika Ahmed Ali kwenye akaunti yake ya Instagram. Okay, ni habari ambayo imepewa uzito hapa. Hawataamini macho yao. Ehe, ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa kwenye gazeti hili la Habari Leo. Miamba ya soka Tanzania na Yanga leo itashuka uwanja wa New Amaan Complex Unguja Zanzibar kuwania Ngao ya Jamii. Mchezo huo ni maalum kwa ajili ya kuashiria kufunguliwa kwa pazia la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu wa mwaka 2026 2027. Azam yamrejesha kundini Sila. Miaka 30 ya Bongo Flava ya tua Dodoma. Trump ajitosa kumtetea Infantino. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Okay, Maximo anasema Utopolo ni timu ya kishamba, Simba nguvu moja. Asante kwa ujumbe wako. Mr. Mike anasema mashabiki wa Simba sijui wakoje, hawana msimamo, ni kama bendera kufuata upepo. Ehe. Mashabiki wa Simba mnaambiwa kuweni na msimamo bwana. Mr. Mike anasema kuweni na msimamo. Feitoto anasema Simba leo imefanikiwa kuamka na wachezaji wao wote. Feitoto umejua kunichekesha. Manake hapo anatamani dirisha la usajili lifungwe. Molel anasema Selemani Mwalimu hana tofauti na Yuda Msaliti. Haya sasa. Mmeona usaliti unavyouma? Mmeona usaliti unavyouma? Mmeona? Haya. Endeleeni kukataa ahadi zenu mnazoweka. Fundi Isa anasema tumeumia sawa ila hatuna budi uno uno. Okay. Lameki anasema dada vipi kuhusu Fei? Fei yuko zake Rwanda. Wanarudi leo. Waje kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya nani? Ya msimu mpya. Felix anasema mwambie huyo akae kwa kutulia. Simba leo imefanikiwa kuamka na wachezaji wake wote. Sawa sawa. Gazeti la Tanzania Leo upande wa spoti, habari kubwa inasema Yanga Sports Club yamtambulisha Selemani Mwalimu, aiwahi dabi, apandishwa ndege fasta, aingia kambini Zanzibari. Ahmed atoa tamko zito Simba. Ili tamko nitaenda kulitafuta. Simba Yanga Kariakoo dabi ya kisasi, Manqoba atamba ana faili lote la Simba, Baka ajibu mapigo, anazijua mbinu zake. Ni habari zilizopewa uzito hapa, bila kusahau habari inayosema Shabalala Kibabage watambiana Kariakoo dabi. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo upande wa spoti. Okay, upande wa magazeti kwa asubuhi ya leo nahitimisha na gazeti la Wamachinga upande wa spoti. Habari kubwa hapa inasema Selemani Mwalimu asimamisha nchi. Na Sele umejua kuisimamisha nchi jamani. Ukiangalia media zote ukiingia, Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu, Sele Sele. Magori Hersi watupiana vijenge, Yanga ya watambia Simba. Selemani umeweka historia.
Naitwa Glory.
Selemani ameonesha yani alichokifanya Sele bwana, ameonesha jinsi gani usaliti unauma. Amewaonesha wana Simba na wanasoka wote usaliti unauma. Usaliti unauma.
Mr. Mike anasema Simba wamezoea kupewa wachezaji wa mkopo. Hawana pesa. Pesa wanazo ila ziko benki. Kuna mtu jana alisema kuna tofauti ya kuwa na pesa benki na kuwa nazo mfukoni. Benki process ni ndefu, alafu wakati mwingine pesa ziko benki kama ni nyingi, ukihitaji inabidi uingie ndani kule kwenye kile kidirisha, halafu sasa weekend benki hawafanyi hiyo huduma, labda uende tu ATM, lakini kama ni pesa nyingi. Momsu anasema usajili unauma, usaliti unauma na wanaume acheni kutesa wadada. Acha wajionee. Umeona mnavyoumia, ndio wadada wenu wanavyoumia mkiwasaliti jamani. Usaliti unauma, mmeona? At least you have a little taste of usaliti. Asante mwalimu. Yaani huyu kweli ni mwalimu kama jina lake lilivyo, ametoa somo. Noah anasema Selemani kafanya umafia. Okay, watani tulizeni mshono, hiyo ndio nguvu ya pesa. Ehe, usaliti unauma jamani. Asante mwalimu kwa kutoa somo. Enjo anasema hao Simba wamekuwa kama yule sungura tuliona enzi zile, kuwa sizitaki mbichi hizi, kumbe hana uwezo wa kuzipata, wache ujuaji. Sungura kafahamika, ujanja kajijazia, wenzake anawacheka, sungura huwazomea. Ile siku ikafika ya sungura kuumia. Sizitaki mbichi hizi, kumbe ndizi tu zimeiva. Sungura karuka karuka, kashindwa kufikia ndizi, anasema hazitaki, kwanza ni mbichi. Selemani kitu gani? Ali Kiba anasema Mo malipo hapa hapa duniani, leo Simba tatu mapema. Ndio hivyo. Momsu amesema jamani, wakaka mwache kuwaumiza wadada, mwache kuwasaliti wadada. Mr. Mike anasema hizo pesa sio za Simba, hizo pesa ni za familia ya Mo pamoja na ndugu zake. Muelewe wana Simba, pesa sio zenu. Ndio maana Jayrutty aliwaambia hivi, nunueni jezi kwa 100,000 moja. Nunueni jezi kwa 100,000 moja, hamtaki. Haya, Mo pesa zake ni zake na familia yake, so what? Aje awafurahisha alafu familia yake ifanye nini? Noah anasema hiyo ndio shida ya kuwa na pesa benki. Haya. Shoin anasema umoja wetu ndio nguvu yetu, Simba nguvu moja. Simba mlishaambiwa bwana, nyie ni wakubwa kuliko changamoto yoyote. Anasema hamna dada, ngoja leo uone anavyofungwa, waone machungu ya kufungwa. Asante. Jabiri anasema Selemani kawafuata chura wenzake. Haya bwana, wanaume mmeona raya ya usaliti eh? Wanawake mmeona raha ya usaliti. Kulwa Robert hai Kulwa jana juzi, Kulwa juzi kanitukana sana Kulwa, amenisema sana, ameniambia nikachambue dagaa walifungwa. Sasa Kulwa, kuna habari gani mjini baada ya Selemani Mwalimu kuchukuliwa na kutambulishwa na klabu ya Young Africans? Gazeti la Wamachinga hili nahitimisha nalo linasema Selemani Mwalimu wasimamisha nchi, Magori Hersi watupiana vijembe, Yanga ya watambia Simba, Simba yarudi kwa Ismail Mgunda. Ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Johora ajipanga kufanya vizuri na Pamba Jiji. Mourinho ataka ubingwa La Liga. Kocha Singida Black Stars ajivunia Chasambi Chikola. Ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, na hivi ndivyo ninahitimisha magazeti kwa Jumatano ya leo.